Kwa sababu wachungaji wengi na watumishi wengi huwa wanabeza sana watu wanaotumia mafuta, wanaotumia vitambaa, wanaotumia tena. Kuna kitambaa changu hapa ningekuonyesha, lakini sikia. Watumishi wengi sana wamekuwa wakibeza mtu anayetumia mafuta ya upako, wanabeza mtu anayetumia chumvi, wanabeza mtu anayetumia maji, wanabeza mtu anayetumia udongo, wanabeza mtu anayetumia handkerchief, wanabeza mtu anayetumia chochote kuambatanisha na imani. Nikwambie tu kwa taarifa za Biblia, maana nikikwambia mimi ni nabii hata kama hakuna Biblia naweza kujua kile Mungu anataka. Mimi ni nabii hata kama hakuna Biblia. Mtumishi yeyote, nitumie hiyo lugha, mtumishi yeyote anayejiita ni nabii, nisikilize ninukuu vizuri, usije ukanigombanisha na watu wengine. Mtumishi yeyote, kwa sababu nabii ni mtumishi, mchungaji ni mtumishi, mwinjilisti ni mtumishi, askofu ni mtumishi, wote ni watumishi, lakini kwenye ofisi zipi? Sasa anasema mtumishi yeyote wa Mungu ambaye anajiita yeye ni nabii na hatumii mafuta ya upako au mafuta au maji au atumii chochote, yani hafanyi ishara yeyote. Saa nyingine hata anyamaze alafu aongee kwa ishara. Yaani achukue jiwe alirushe kwenye bahari, aseme jinsi Bwana amelirusha, jinsi nilivyorusha ili jiwe likaenda kudumbukia kwenye bahari, ndivyo Mungu alivyorusha matatizo ya watu na kuzizamisha. Alafu anaondoka na watu wanapona. Nani mwenye huu mshipi? Nabii Sila. Alafu mshipi mwenyewe ulikuwa ni wa apostle mtume Paulo. Asema mwenye huu mshipi asiondoke kwenda popote huko, kwa sababu naona vifungo, atafungwa, ataenda kukamatwa, atakabiliwa na vifungo mbalimbali. Alikuwa anatumia ile ishara ile kuongea. Elisha akatumia chumvi kwenda kutosa mahali. Yesu mwenyewe ndio sasa mtaalamu wa kutumia vitu. Sasa unakuta mtu anasema yeye ni nabii, lakini huyo huyo anasema yeye ni nabii, anasema kutumia vitambaa, kutumia mafuta ya upako, maji ya upako ni ufala, ni ufala. Unaona eh? Kwa hiyo nilitaka kufundisha hii ili maana wengine wanakosoa. Ngoja nikwambie, kwa mfano kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa. Huyo ni nabii. Saa nyingine anatumia vitu ishara, mafuta, sijui hiki na hiki. Yaani Mungu tu anamuongoza, Roho Mungu anamuongoza, atashangaa anasema tutumie hiki. Mara hata anakuambia hata tutumie keki. Mwamposa, keki. Hata kama ana mambo yake mengi tu, lakini ana hali fulani ya kinabii, yani ana hali fulani anafuata mkondo fulani wa kinabii. Ndio maana hata saa nyingine anakuwa anashindwa maneno mengi. Manabii mambo ulete mambo ya umbea. No, anaweza sasa watu. Mungu anamwambia tumia ndulele. Sasa watu ndulele, huyu anatumia ndulele. Acha wewe kututishia sisi bwana na uzee wako au ujana wako. Sasa tukachome hiyo Bible na wewe mwenyewe unayo hapo. Yesu mwenyewe ambaye ndio unamtaja, yeye ndio maarufu wa kutumia, ametumia mate, tumia.